Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya Kaskazini A imefanya ukaguzi katika eneo la Kidoti linalotarajiwa kufanyika ijitimai ya kimataifa. Akizungumza mara baada ya ukaguzi huo, Abdul Dhamir Ramadhan, kaimu katibu tawala wilaya hiyo ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi ili kuweka nguvu ya pamoja kwenye maandalizi ya ijitimai ya kimataifa inayotarajiwa kufanyika tarehe 25 mwezi wa 10 2024 katika msikiti wa Ijitimai Kidoti mkoa wa Kaskazini Unguja.
Tunawaomba wananchi wote wa Zanzibar na maeneo yote ya jirani tuje kuunga nguvu ya pamoja kwa ajili ya kushiriki katika ijtimai hii. Sisi kama wilaya tumelipokea kwa pamoja. Katika siku hii ya leo tumeweza kukagua eneo hili lote la msikiti. Kama ni ukaguzi wetu wa awali, tumeweza kutoa ushauri wa mambo mbalimbali ambayo yanapaswa kufanywa kabla ya ijtimai kuu ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 25 ya mwezi wa 10 2024.
Pia amesema ni jambo la khairati, hivyo ametumia fursa hiyo kuwakumbusha wahisani mbalimbali kujitokeza kutoa sadaka zao kwenye ijitimai hiyo.
Ni swala la khairati. Sisi kama wilaya tukiongozwa na mkuu wa wilaya tumelipokea kwa pamoja na wenzetu wa Ijitimai. Kwa upande wa hisani, basi wanakaribishwa na watakapofika hapa wanaweza kuja kukutana na uongozi wa Ijitimai kama niseme hapa, lakini kama wilaya wanaweza kuja kukutana na mkuu wa wilaya kwa ajili ya ile michango yao kuja kuileta katika Ijitimai.
Kwa upande wake, miongoni mwa maamiri na wanakamati ya msikiti wa Ijitimai Kidoti amewaomba Waislamu wote kujitokeza kwenye maandalizi ya Ijitimai, hasa Wazanzibari kuitumia fursa hiyo inayofanyika ndani ya nchi yao inayotarajiwa kupokea wageni kutoka nchi mbalimbali kupitia Ijitimai hiyo ya kimataifa.
Tunawaomba Waislamu wote wa nchi hii wateremke katika maandalizi, lakini pia tunapokea sadaka kutoka sehemu mbalimbali, makopo ya kutia udhu tunapokea, mafyagio tunapokea, vitu mbalimbali tunapokea, na kubwa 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 ni wananchi wa Zanzibar. Hii nafasi utakuwa unaikosa na wewe uko hapa Zanzibar au uko hapa Unguja, ili kuja kukaa sawa pamoja na wenzetu wototoka nchi mbalimbali.